Baada ya vurugu kutokea kwenye mgahawa wa mwanamuziki Shilole, leo hii ameweza kutoa tamko kufuatia mkasa huo ambapo waandamanaji waliweza kuchoma mgahawa wake wa Shishi Food. Na hivyo leo hii ameweza kutoa taarifa, na taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram inasema, ujumbe wangu kwa taifa, salamu. Kwanza nitoe pole za dhati kwa wote waliofikwa na misiba, majeraha au hasara kutokana na vurugu zilizotokea. Kurudishiana maumivu si utu wala si msingi wa taifa letu. Tofauti za kisiasa hazitufanyi tuache kuwa jamii moja, kwani kabla itikadi sisi ni binadamu na ni Watanzania. Mimi ni mhanga wa fujo hizo na ofisi yangu imechomwa na mali zangu zimeteketea. Wapo wanaonekana kufurahia wakidai nilistahili kwa sababu ya msimamo wangu wa kisiasa. Lakini ukweli ni huu, sijawahi kumtukana mtu, sijawahi kumzuru mtu, nimekuwa tu muumini wa siasa ninayoiamini kupitia chama changu CCM. Lakini je, wale wasio na chama walioumizwa, je, nani anawatetea? Hili linaonyesha wazi kuwa fujo hazitofautishi, bali ni uharibifu usio na mantiki. Kwa hivyo wakati huu si muda kutafutana mchawi wala kushindana kutupiana lawama, ni wakati wa busara. Na wabariki na kuwasamehe wote waliohusika katika uharibifu wa biashara yangu, huku wakiwa wamedhamiria kunirudisha nyuma. Muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameendelea kuniruzuku uhai, basi ninaamini mali zinaweza kurejeshwa kwa juhudi na kupambana pasipo kukata tamaa, lakini pumzi ya uhai haina mbadala. Alhamdulillah, inaiombea nchi yangu, namwombea rais wangu Mama Samia pamoja na serikali yake katika kuendeleza awamu ya sita katika kipindi chake cha pili, kwani nina imani kuwa huu ni wakati wa kuimarisha umoja na upendo kwa taifa letu. Ni muhimu sana tukawaunga mkono viongozi wetu, na mimi sitarudi nyuma katu. Nitaendelea kuamini, kutetea na kusimama na imani safi ya chama changu CCM licha ya majaribu, vitisho na hasara niliyopata. Nashauri tusimamie katika nguzo ya hekima, maridhiano, uvumilivu na utatuzi wa hoja bila fujo. Kwa walionijulia hali baada ya kuzushiwa kifo, poleni kwa namna mlivyojisikia baada ya habari zile. Asanteni kwa kujali. Mali zilizopotea ni hasara kubwa sana na nimeumia, ila haziwezi kuwa na thamani kuliko uzima huu Mungu alionipa. Alhamdulillah. Tuchague amani, tuchague umoja, tuchague busara. Mungu ibariki Tanzania. Amemaliza kwa kusema hivyo. Huyo ni mwanamuziki Shilole ambaye amepatwa na janga la kuchomewa sehemu ya mgahawa wake wa chakula. Weka comment yako hapo kwenye comment section. Utuambie nini maoni yako kuhusiana na tukio hili na hiki ambacho ameweza kukisema. Lakini usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV.